Kuna ule msemo unasema hivi, leo kwangu, kesho kwako, si ndio?
Ehe. Mhm. Eh. Eh. Kwangu kesho kwako.
Yaani Damian, sawa, hamna shida, leo kwangu, kesho kwako, tunajoga ile.
Ehe. Kwako eh. Eh, ndiyo eh.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, hiyo ya leo kwangu, kesho kwako, Siku hizi bwana, usipokuwa makini, leo itakuwa kwako, kesho itakuwa kwako, na kesho kutwa pia itakuwa kwako, usipokaza.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ah, bwana wewe, bwana wewe, mbona unaniogopesha bwana?
Usipokaza. Sisi tunataka tukwambie tu wewe mjanja ambaye unataka kujenga kisasa, wa mjini, wa town.
Ehe. Mjanja wa mjini wewe, mtu wa town hapa. Ah, bwana wewe, bwana wewe.
Bwana, sisi tunataka tukupeleke kule Dodoma pale Kemgongo Hardware kwa ajili ya ujenzi wa kisasa.
Ehe. Ndiyo. Nataka kujenga.
Vifaa vyote viko pale.
Nataka vifaa.
Tena tu sio vifaa tu, ni vifaa vya kisasa vya ubora wa hali ya juu.
Ehe. E, vya ubora. E, bwana we, ya juu.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini leo Disemba 4 ya 2025. Na mimi hapa Olivia Moses nipo kuliendesha gurudumu hili, bila kusahau niko na mwenzangu hapa Bwana Damiano Haule.
Rebecca.
Na nyuma ya kamera pale tunaye director Majani.
Yes.
Unaendeleaje na hali?
Mimi niko vizuri, nguvu tele, uhai na pumzi, safi kabisa.
Kamili gado.
Yes. Wewe vipi?
Mimi namshukuru pia Mungu, niko poa.
Uko poa?
Au unaonekanaje?
Safi. Ah, uko poa.
Niko poa.
Umependeza, safi kabisa.
Thank you so much, kwa kimombo tunasema.
Ah. Mambo yako hayo.
Mambo yangu.
Sawa.
Na moja kati ya magazeti ambayo tuko nayo hapa, tuna Mwananchi, tuna Majira pamoja na Wamachinga. Kunani hapo?
Na gazeti la Nipashe, Uhuru na Mwanaspoti.
Karibu sana Bwana Haule.
Shukran sana.
Kwa kuanza kabisa tunaanza na gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Tunaambiwa kimbembe cha usafiri mikoani.
Kimbembe, kimbembe, ndio.
Cha usafiri mikoani.
Eh, bwana we, kuna nini kwani?
Mamia ya abiria kutoka Dar es Salaam wafurika vituoni kusaka usafiri.
Eh. Wacha bwana.
Tabora yatoa angalizo yaliyotokea Oktoba 29, hofu ya Disemba 9 vyatajwa.
Eh. Ehe. Eh, bwana we, watu wamesafiri, watu wana mashaka.
Watu wamesafiri na usafiri ni wa shida sana kuelekea katika mikoa mbalimbali ya nchi hii hapa ya Tanzania.
Eh. Magari yamejaa. Okay. Tanzania.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi.
Ndio.
Lakini naambiwa pia wapenzi wa dakwa na dawa hatari, mali za shilingi bilioni 3 zataifishwa.
Mm. Ndio. Eh, bwana we.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi.
Mhm.
Njia za kujitegemea bila misaada ya nje.
Njia za kujitegemea bila misaada.
Sisi wenyewe bila misaada ya nje.
Ndio.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 12 kwenye gazeti lako la Mwananchi.
Mm.
Polisi yataja mambo 12 kujihadhari Disemba 9.
Ndio.
Mambo gani hayo ili uwe makini? Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
Nimalizie hapa, tunaambiwa kauli ya Nifa baada ya siku 38 mahabusu.
Mm. Kauli gani ametoa?
Ameongea nini Nifa? Basi utaipata hapo kwenye kurasa namba 6 kwenye nakala yako ya Mwananchi.
Eh. Jana tuliona ameachiwa jana na mwenzie.
Karibu sana. Ndiyo. Disemba 3.
Okay.
Karibu sana.
Sawa, mimi na gazeti la Nipashe. Ni gazeti la Nipashe hapa. Anasema kwa sauti kubwa kabisa, mitaani kulivyobadilika. Mitaani huko kulivyobadilika. Kuelekea Disemba 9.
Ndiyo.
Undani wa habari hii basi upate nakala yako gazeti hili la Nipashe ili uweze kuhabarika kwa habari hii. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema uapisho mwenyekiti mpya halmashauri wasitishwa ghafla, mvutano waibuka. Bwana, mvutano kuvuta, vuta ni kuvute.
Vuta ni kuvute.
Ehe, ukurasa wa pili utapata undani wa habari hii. Vijana wa Kitanzania walengwa uhalifu wa mitandao Myanmar. Bwana we, vijana wa Kitanzania, habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema mali za bilioni 3.3 zataifishwa kisheria. Mali hizo bilioni 3.3 zataifishwa kisheria.
Nukta tatu. Kisheria.
Ehe, aliyelipwa milioni 1.5 aende kuua au kuhukumiwa kifo cha kunyongwa.
Hapo bwana.
Bwana wewe, umelipwa bilioni 1.5 uende kutoa uhai wa mtu au kuhukumiwa kunyongwa. Undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari ya mwisho hapa kwenye gazeti hili inasema hatimaye Nifa na Chavala waachiwa huru uhaini Oktoba 29. Hatimaye Nifa na Chavala waachiwa huru uhaini Oktoba 29. Jana tuliona, yes, jana tuliona, yes, wakiachiliwa ndugu zetu hawa waliokuwa wanashikiliwa.
Disemba 3.
Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe. Kwako una nini?
Sawa kabisa. Hapa na gazeti la Majira tunaambiwa polisi ya onya kitakachoitwa maandamano Disemba 9.
Ndio. Bwana we.
Polisi ya onya kitakachoitwa maandamano Disemba 9.
Ehe. Ndio.
Tunaambiwa hapa yataka kuanzia kwenye familia kuwakataa wanaohamasisha uvunjifu wa amani, yasisitiza kufuatilia yanayoendelea mitandaoni.
Ehe. Ndio.
Lakini pia unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
Tunaambiwa watafiti watakiwa kuhakikisha tafiti zinaleta majibu. Kile ambacho wanakitafiti basi kilete majibu, unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Ndio.
Kairuki chapongezwa matumizi ya tehama kufundishia. Kairuki yapongezwa matumizi ya tehama kufundishia, unaipata hapo kwenye kurasa namba 4, chuo cha Kairuki hicho.
Ehe. Ndio.
Ehe, kimepongezwa kuwa kuna vifaa vya matumizi na elimu yote ya tehama yanatumika hapo kwenye chuo cha Kairuki.
Ndio. Sawa.
Kwenye kurasa namba 4 unaipata hapo.
Ndio.
Lakini pia tunaambiwa Nifa Chavala wafutiwa kesi ya uhaini Kisutu.
Ndio.
Kwenye kurasa namba 2 hapo. Dr. Nchimbi ataka elimu ya matumizi sahihi ya dawa. Ndiyo, unaipata hapo kwenye kurasa namba 3.
Watu wasitumie tu dawa tu.
Zile antibiotics zile. Ujisikia homa, ujisikia sijui tumbo, hapo Dr.
Holela holela. Sawa.
Nchimbi anatuambia hapo.
Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Mazungumzo ya Urusi na Marekani yashindwa kuleta mafanikio. Kurasa namba 19 kwenye gazeti lako la Majira. Kwa kumalizia kwenye nakala hii ya Majira tunaambiwa huduma za uratibu na changamoto za kupatikana mbali na jamii.
Aha.
Huduma za ukarabati na changamoto za kupatikana mbali na jamii, kurasa namba 10 kwenye gazeti lako la Majira.
Aha. Kurasa namba 10.
Karibu hapo kwako.
Gazeti la Uhuru. Bwana we, polisi ya baini mbinu ovu 12. Polisi hao. Polisi ya baini mbinu ovu 12. Jana tulimsikia yule msemaji wa jeshi la polisi akizungumza haya, akibainisha mambo 12.
Ndio.
Lakini habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Anasema magari, majumba ya kifahari ya wauza unga yataifishwa. Majumba, magari ya wauza unga yataifishwa. Habari hii bwana utaipata kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru.
Ndio.
Lakini nikimalizia hapa nasema Rais Dr. Samia awakosha viongozi wa kisiasa na dini nchini. Mazungumzo haya yanaendelea. Mambo ya kuweka mambo vizuri Tanzania, sio?
Ndio, ndio.
Habari nyingine hapa inasema mfamasia adaiwa kuiliza MSD dawa vifaa vya shilingi bilioni 9. Bwana we.
I see.
Mfamasia huyo kapita.
Mfamasia huyo. Kaenda navyo.
Kaenda navyo bwana. Kwa undani wa habari hii utapata ukurasa wa 5. Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Uhuru.
Asante. Karibu sana kwenye gazeti la Wamachinga.
Ndio.
Tunaambiwa Samia akutana na kigogo Jumuiya ya Madola.
Bwana we.
Samia akutana na kigogo Jumuiya ya Madola.
Tunaambiwa ni mwenyekiti wa biashara ya Jumuiya Madola na Baraza la Uwekezaji. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia hapa tunaambiwa Dr. Mwigulunchemba, vijana wabunifu ndio wenye hatma ya Tanzania. Ubunifu, vijana wabunifu ndio wenye hatma ya Tanzania.
Hatma Tanzania.
Kwenye kurasa namba 2 hapo unaipata hiyo. Lakini pia tunaambiwa bei ya petroli yaendelea kushuka.
Ndio.
Mambo mazuri hayo.
Jambo zuri hilo, iendelee tu kushuka.
Ndiyo kwenye kurasa namba 2. Mimi Wamachinga namaliza namna hiyo hapo. Karibu sana kwenye habari za michezo.
Sawa. Bwana we, anasema gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari kede kede hapa zimesema hivi. Niseme?
Sema sema.
Bwana nikwambie.
Niambie.
Sawa, anasema siku 61 za Pantev, mastaa wanne tu Simba.
Sawa.
Azungumza na Mwanaspoti akitoa dukuduku lake. Moyo umejaa vitu ndani, katoa sasa. Amezungumza na gazeti la Mwanaspoti.
Au lovu, unalijua lovu? Lovu ile unakuwa kama una kitu moyoni, unatamani ukitoe kweli, afu kizito kinaumiza, lakini wewe mtu unakuwa
Kitu kizito. Bwana we. Lakini inabidi utoe sasa ili upone, ama sivyo?
kabisa.
Sasa Pantev bwana amefanya hivyo, hilo lovu hilo amelimwaga.
Ndio. Amemwaga lovu.
Amwaga bwana. Kasema ukweli.
Ndio, ndio.
Hiyo ni habari ya Simba hiyo, utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sura mpya zaitwa Stars ya AFCON 2025. AFCON inachezwa mwezi huu mwishoni mpaka Januari pale. Kwa hiyo kocha huyu wa timu ya Taifa Stars Gamondi ameita sura mpya zaidi ya sura 40 mchujo, afu atapata kile kikosi chake anachokihitaji.
Kabisa.
Kwa habari hapa nyingine inasema Pedro aachiwa msala wa Conte, mabosi watoa msimamo Yanga kuivaa Fountain Gate leo. Bwana we, leo NBC imerudi kiwanjani.
Mambo hayo.
Young Africans anacheza na Fountain Gate katika dimba la KMC pale majira ya jioni pale. Kwa hiyo huyu kocha wao huyu Pedro Gonçalves ameachiwa msala na Conte.
Okay.
Bwana, gazeti hili limedadavua habari za michezo vizuri kabisa. Undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari ya kimataifa ya michezo inasema Haaland ni balaa England. Erling Haaland, mshambuliaji wa Manchester City, anasema ni balaa England. Manchester City wameibuka na ushindi wa magoli 5 kwa 4, magoli 9, magoli mengi yakifungwa kwenye mechi hii. Jana pia Chelsea wamefungwa magoli 3-1 na Leeds United. Lakini leo ni Manchester United anacheza na West Ham saa 5 usiku Old Trafford pale.
Leo hiyo. Saa ngapi?
Leo hiyo. Saa 5 Manchester, wale watu wa Manchester wale.
Okay.
Leo sasa Amorim yuko tena kibaruani. Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Mwanaspoti kwa habari za michezo za ndani na za kimataifa.
Asante sana Bwana Damian Haule, na leo hapa studio tulikuwa tuna magazeti yafuatayo.
Ndio.
Tulikuwa tuna Mwananchi, wa Machinga, Majira.
Mimi nilikuwa na Nipashe, Uhuru na Mwanaspoti.
Asante. Huna neno lolote leo?
Wape tu neno leo.
Huna neno leo?
Mimi ninayo mengi. Ila leo bwana, hebu tuambie leo umeandaa kitu gani leo au unasema nini leo?
Leo mimi nataka nikwambie hivi, kuna ule msemo unasema hivi, leo kwangu, kesho kwako. Si ndio?
Kwangu kesho kwako.
Yaani Damian, sawa, hamna shida. Leo kwangu, kesho kwako.
Kwako.
Unajua ile?
Ndio.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ya leo kwangu, kesho kwako. Siku hizi bwana, usipokuwa makini, leo itakuwa kwako, kesho itakuwa kwako, na kesho kutwa pia itakuwa kwako.
Bwana wewe, bwana wewe, mbona unaniogopesha bwana?
Usipokaza. Usipokaza.
Ni kaze.
Kaza.
Kaza.
Yaani leo ikiwa kwangu, shida zikiwa kwangu, kesho shida inakuwa kwako.
Ndio.
Sasa usipoangalia itakuwa kwako kila siku.
Kila siku kwangu, kwa inabidi sasa nibadilike.
Badilika.
Sawa, nimechukua hiyo.
Ichukue hiyo.
Asante sana Oli.
Karibu.
Sawa.
Sasa nikwambie tu hapa studio tulikopo kwenye kipindi kizuri kabisa cha kutoka magazetini. Nilikopo mimi hapa Olivia Moses, bila kusahau Bwana Damiano Haule.
Rabek.
Mkali wa kamera pale ni director Majan. Sisi tunataka tukwambie tu wewe mjanja ambaye unataka kujenga kisasa wa mjini, wa town.
Mjanja wa mjini wewe, mtu wa town hapa. Ah, bwana we, bwana we.
Bwana, sisi tunataka tukupeleke kule Dodoma pale Kemgongo Hardware kwa ajili ya ujenzi wa kisasa.
Ehe. Ndiyo. Nataka kujenga.
Vifaa vyote viko pale.
Nataka vifaa.
Tena tu sio vifaa tu, ni vifaa vya kisasa vya ubora wa hali ya juu.
Ehe. Vya ubora. Bwana we, ya juu.
Wapi pale?
Kemgongo Hardware Dodoma.
Kemgongo Hardware. Wanapatikana wapi? Dodoma. Sisi tukutakie tu siku iliyo njema.
Ehe. Ndio.
Tukutane siku ya kesho Disemba 5.
Bwana sawa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.